Alright, good people. Kwenye hii session naenda kuzungumzia kitu kimoja cha msingi unachotakiwa kukishinda ili kujiweka kwenye nafasi ya kuweza kutimiza malengo yako, kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuishi ukuu wako. Unatakiwa uivuke hofu ya kuogopa kukosea. Kwa nini muhimu sana? Kwa sababu kwenye hiki kizazi cha miaka ya 2020, na ninapozungumzia 2020 namaanisha kipindi hiki cha mitandao ya kijamii. Unaweza ukazungumza na rafiki yako kwenye voice note, voice note yako ikawa recorded ikasambazwa kwenye magrupu. Unaweza ukawa umekaa sehemu unapiga story, watu wakakupiga picha wakaziposti. Unaweza ukatengeneza content zako online, unajaribu kupromote biashara yako, unajaribu kutengeneza nafasi ili ujiweke kwenye nafasi nzuri ya kutengeneza kipato. Mtu anachukua kile kitu na kuanza kukudhihaki. Ukweli ni kwamba hakuna kipindi cha hatari cha mtu kutakiwa kuwa jasiri, kutakiwa kuwa na uwezo wa kusimamia kitu ambacho unakiamini, kukipigania kitu ambacho unataka kukifanya kama kipindi hiki. Kwa sababu sasa hivi mtu yeyote kutoka upande wowote anaweza akaingia kwenye mfumo wako wa maisha, akacomment, akakwambia kitu, akakutukana, akafanya lolote ambalo anataka kufanya. Na kama utakuwa na roho nyepesi, hautaweza kuamka kesho asubuhi na kurudi kuendelea kupambania kitu ambacho unataka kukiona kwenye maisha yako. Kwa hiyo, kama kuna kitu ambacho unatakiwa kujifunza, ni kujifunza kuishinda hofu ya kuogopa kukosea. Binafsi nimeshakutana na watu ambao nina uhakika wana uwezo mkubwa, wana ujuzi, wanafahamu vitu vingi na kuna vitu wanataka kuvifanya, lakini kitu pekee ambacho kimewakwamisha ni kuogopa kukosea. Hawataki kuonekana wana makosa. Hawako tayari watu wengine wajue na wao wanajifunza. Kwa nini? Kwa sababu kuna tension kubwa sasa hivi. Ukikosea kuna hatihati ya watu kukudhihaki. Ukikosea kuna hatihati ya watu kukusambaza kitu ambacho umekosea. I say, kama unaishi hapo, nikuhakikishie hautatoboa, hautafanikiwa, hautapata matokeo ya tofauti. Unatakiwa kuishinda hiyo hali, kwa sababu sasa hivi sijui nisemeje, yani labda iwe haufanyi kitu kabisa, lakini kama kuna kitu unafanya, nikuhakikishie utakosea, watu watajua, na kama utakuwa umezungukwa na watu wa ovyo ovyo, wanaweza wakakuzingua kwa kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo the only way ni kujifunza kuvaa ujasiri, kutengeneza muscles za kihisia, kutengeneza muscles za kiufahamu, ili pale itakapotokea umekutana na situation kama hiyo, mtu ameanza kukuzungumzia sio, anakuchallenge kwa kitu ambacho unakijua kabisa, anakuja like yeye ndiye ambaye anafahamu kuliko wewe. Ni kama anamaanisha kwamba wewe haujielewi kwa kile ambacho unakifanya. Unatakiwa kujiandaa kihisia, kujiandaa kiufahamu na kuvaa ujasiri na kufanya kitu ambacho umekusudia kukifanya. Labda nikupe mfano. Hebu angalia watu ambao wanafanya, mtu kama Mwijaku. Unafikiria Mwijaku kitu ambacho kinamfanya atoboe sana ni nini? In fact, ukiangalia nyuma yake kuna ile tu trend ya kufanya hiki na kile, anafanya hiki na kile, na haofii nani ataongea nini, nani atazungumza nini. Sasa mimi siko upande wa kusema anapatia au anakosea, lakini najaribu kukuonyesha kwamba nini kinaweza kutokea kama utakuwa jasiri. Utaamini ambacho unakifanya na utavaa ujasiri wa kuweza kukifanya on serious note. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho mimi naamini unatakiwa kukivuka, kukishinda, kukigaragaza kabisa, ni kuishinda hofu ya kuogopa kukosea. Kwa sababu hao watu wote ambao unawaona hapo juu, ukifuatilia career zao, ukifuatilia walikoanzia, wengi walianza kwa kufanya makosa, wengi walikuwa wanaonekana hawafiki mbali, wengi walikuwa wanaonekana hawatoboi. Alafu mwisho wa siku ni Mungu pekee ndiye ambaye hawezi kukosea. Ni Mungu pekee ndiye ambaye hafanyi makosa. Binadamu wengine wote tunakosea, tunajifunza na tunaendelea kufanya vitu ambavyo tunavifanya. Kipindi fulani nakumbuka nilikuwa na struggle sana kuandika hata post ya kuposti mtandaoni kwa sababu nilikuwa na hofu ya kuchapia spelling. Nilikuwa naogopa hata kuposti hizi za WhatsApp status kwa sababu nilikuwa na hofu unaweza ukaandika ukachapia na watu wakigundua umechapia. Sikuwahi kukutana na mtu in search ambaye alikuwa amekuja kunizingua, wewe umechapia na nini na nini, lakini mimi nilikuwa naona kama kuchapia ni kama kuonekana mjinga, kama kitu fulani kama hicho. Kwa hiyo nikawa najilimit nisiandike. Mwisho wa siku mimi ni mwandishi. Kwa hiyo kama nitashindwa kuandika posti ya kuposti mtandaoni, maana yake kitabu siwezi kuandika. Sasa mwisho wa siku nimekuja kuandika vitabu. Sasa hivi vitabu ambavyo nimeandika vimevuka 10. Nakumbuka siku moja kuna mtu akawa amekuja inbox ananiambia kwamba kitabu chako fulani bwana kuna makosa ya kiuandishi. Akawa ananielezea, nikamwambia nafahamu kuna watu wengi wameniambia. Kwa hiyo unafanyaje sasa, inabidi urekebishe. Nikamwambia no, siwezi tena kurekebisha. Hivyo kilivyo ndo ambavyo kinaenda. Mwisho wa siku ile message ndio ambayo inatakiwa kueleweka. Kwa hiyo kama utakuwa una hofu ya kuogopa kukosea, kuogopa kuchapia, kuogopa kujulikana kwamba haujui kila kitu, utashindwa kufanya vitu vingi. Take it from me, unatakiwa kuishinda hali ya kuogopa kukosea, uvae ujasiri, ufanye mambo yako kwa uhuru, kwa ubunifu ili kuweza kufikia ndoto zako. 2024 ni mwaka wako wa kutimiza ndoto na kuishi maisha ya kiwango cha juu. Na mimi kama rafiki yako Coach Severino niko hapa kuhakikisha hii safari inakuwa kweli kwako. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji msaada wangu, either unahitaji kuniuliza maswali, unahitaji ushauri, cheki kwenye namba ambazo ziko kwenye description, afu tutaona ni kitu gani tunaweza kufanya. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session inayofuata.